Ufisadi ni kutumia wadhifa wa umma katika sehemu yoyote ulioko ya wadhifa, katika nyadhifa za umma, sawa uwe ni wadhifa wa kisiasa ama ni wadhifa wa kijamii ama wa kidini pia. Unapopata nafasi katika jamii ukawa watambulika, pindi unapoitumia nafasi ile kwa ajili ya tumo la kibinafsi, nasema lilkasbi lkhas, tumo la kibinafsi ambalo si la kisheria, itakuwa wewe wafanya ufisadi. Katika lugha tumeona ufisadi ni kuondoka kitu katika hali yake ya kikawaida kikapotoka, sio kama alivyonena Raghibul Isfahani, khuruju shay'i anil i'tidal. Qur'ani inapotamka neno ufisadi yamaanisha nini? Mfano malaika waliponena atajalu fiha man yufsidu fiha, wenda kupeleka mtu katika ardhi atakayekuweta ufisadi. Ufisadi gani? Qur'ani inaponena mathalan dhahara alfasadu fil barri wal bahri bima qaddamat aidi nnas, umedhihiri au bima kasabat aidi nnas, umedhihiri ufisadi barani na baharini kwa yale yaliyotumwa na mikono ya watu. Ufisadi gani unaozungumzwa hapa? Na nyingi katika aya tutakazokuziona. Qur'ani ikinena neno ufisadi yamaanisha nini? Na Mungu kwenye Qur'ani kutilia mkazo maneno haya, baada ya kutuambia sisi tutahadhari na ufisadi, tupinge ufisadi, tuepuke ufisadi, hapendi wafisadi, kila aina ya aya. Kisha Mwenyezi Mungu akaja akatuambia katika suratu Yunus aya 40, wa minhum man yu'minu wa minhum man la yu'minu wa rabbuka a'lamu bil mufsidin. Aya fupi katika concept. Kati yao wao kuna wanaoamini na kati yao wao kuna wasioamini. Simama hapo ndugu yangu, tuisome Qur'ani uzuri hapo. Kwa hikma gani mara nyingi Qur'ani haituamrishi jambo wala haitukatazi jambo mpaka ianze na kutuambia ya ayyuhalladhina amanu? Mumetaamali nyinyi? Mara nyingi ukipata aya ya kuamrisha jambo, kuswali, kufunga, kutoa zaka, kutoa sadaka, au ukipata aya ya kukataza jambo, kuzini, kujepa, kunini, utaona mara nyingi itaanza na ya ayyuhalladhina amanu. Kwa nini? Imani nini? Moja, imani maana pana. Moja katika maana ya imani ni ideology, na moja katika maana ya ideology ni concept unazozijenga katika akili yako kwa jinsi unavyoliona jambo na unavyoliamini jambo. Sasa Mungu akwambia kama wewe ni katika ideology hii ya Kiislamu, una imani hii, yataka mtazamo wako uyaone hivi haya mambo. Rudi kwenye aya ya suratu Yunus, Mwenyezi Mungu anena wa minhum man yu'min wa minhum man la yu'min. Kwa hivyo tuko grupu ngapi? Sisi nani? Mu'minun. Upande wa pili nani? La yu'minun. Sasa concept ya ufisadi ya mu'minun ni tofauti na concept ya ufisadi ya nani? Na anaujua zaidi kuitoa concept hiyo nani? Ni alowaumba grupu zote mbili. Ndio Mwenyezi Mungu akafunga wa minhum man yu'min wa minhum man la yu'min wallahu a'lamu bil mufsidin. Wallahu a'lamu bil mufsidin. Aliyomuyuzi zaidi wa kuwatangaza wafisadi ni nani? Ufisadi ni nini? Ni nani? Allah subhanahu wa ta'ala.